Serikali ya Chama cha Mapinduzi imedhamiria kufanya mapinduzi na mageuzi makubwa katika sekta zote ndani ya mkoa huu, lakini ndani ya taifa letu. Kwa hiyo anapokuja mtu mmoja anakuambia kwamba, anakueleza kwamba hapa Hai au hapa Tanzania hakuna jambo lililofanyika, wewe mwana Hai unajua ukweli na nini na uongo. Hai ya miaka 10 iliyopita inafanana na ya leo? Hata kama una macho lazima uone vizuri, hata kama huna masikio lazima masikio yafanye nini? Na ndio maana tunasema mnyonge mnyongeni haki yake, na hiyo haki Daktari Samia Suluhu Hassan apewe. Ametimiza wajibu kama kiongozi mkuu wa nchi, amefanya kazi kama mama anaelea taifa. Na ukiona mtu ananongwa, yeye ana matatizo. Kazi ya kujenga taifa sio kazi ya kwenda kununua maandazi na kunywa chai. Taifa hili lina mikoa 30 na ngapi? 31. Lina wilaya 139. Lina halmashauri 185. Lina maelfu ya kata, vijiji, vitongoji, kuna mitaa. Huko kote wapo watu kama ninyi wanahitaji huduma zote za msingi. Kwa hiyo unapoongoza nchi sio jambo la kubeza na kutukana. Kuongoza nchi kunahitaji kiongozi hodari, madhubuti, mwenye uwezo, lakini lazima awe na hofu ya Mungu ndani yake. Na hizi sifa Mama Samia nazo. Na ndio maana Mheshimiwa Rais hata anapotukanwa hajawahi kujibu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kazi niliyopewa ni kazi ya huduma kwa watu. Nikijibu kila kelele sitafika malengo ya kuleta maendeleo ndani ya nchi. Na kukosoa ni rahisi kuliko kujenga. Hata wale mashabiki wa mpira mpo hapa, ukiwa umekaa kwenye benchi unaangalia wachezaji unasema kwa nini pale asingepiga, ila ingia ndani ucheze na wewe ukapige kama utaweza. Kazi ya kujenga nchi Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuifanya kwa uaminifu mkubwa, na ndio maana leo tumesimama hapa kukemea, kufafanua, kueleza na kupinga upotoshaji, kwa sababu uongo ukisemwa sana unageuka kuwa nini? Ukweli. Na wa kusema ukweli ni nani? Mimi na wewe. Bila kusema ukweli tutakuwa na taifa la propaganda, na tukiendekeza propaganda hatutaisaidia nchi yetu.